Nyumba yangu. Toka nje!
Jamani mke wangu, hasira zinatoka wapi?
Kwa hizi hasira alizonazo Mdoli ni hasira ambazo ni hatari sana. Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba hizi hasira zimeweza kutokana na namna ya mimba yake, aidha ujauzito alionao ndio sababu kubwa iliyosababisha aweze kupata hasira hizi, au kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaiweka mbali kabisa na nje ya pazia, huku tukihusisha namna kwa namna mambo yanavyokwenda, kwamba kuna uhakika kwamba hizo hasira sio za kawaida au sio za namna yake. Kiufupi ni kwamba hizo hasira ni za kwake mwenyewe, kwa sababu anaelewa thamani ya namna ambayo kwa upande wa Bakalobo. Kwa hivyo anaona kama endapo kama akiwatumia wale maadui zake katika kupata dawa, basi wanaweza wakatumia hiyo njia kuweza kumdhuru moja kwa moja. Hii ndio sababu kubwa inayomfanya aweze kuogopa na kuweza kuona kwamba hatakiwi kabisa kuweza kuwatumia wale maadui katika mipango yake ya kuweza kuhakikisha anapotafuta dawa kuweza kupona. Nasema ni bora aweze kuishi hivi hivi, aweze kutegemea tu neema ya Mungu, mkono wa Mungu uweze kusimama ili kusudi kuweza kuhakikisha anakuwa sawa kwa namna yake ambavyo kwa upande wake anaona ni sahihi. Sasa kafanya maamuzi ambayo ni mabaya sana, hasa kwa kuweza kumpiga Kisoda na kitu kizito sana ambacho kiufupi ni ukijaribu kuangalia ni kwamba ukijaribu kuangalia hali halisi ya Kisoda na namna jinsi alivyo, utagundua kwamba Kisoda bado sawa na yote ni kwamba ana mawezo makubwa sana, lakini bado ni mtoto mdogo ambaye pia ana maumivu pia. Sasa hii inakwenda kumletea tatizo kubwa au inakwenda kuunda tatizo kubwa sana, kwa sababu ni kama wanaharibu mfumo wao. Kama tunavyojua kwamba siku zote Kisoda amekuwa akiwasaidia sana katika vitu vingi sana. Kwa hivyo ni sawa wanaharibu mambo ambayo au kitu ambacho huwa ni msaada kwao, yani ni sawa wanaharibu msaada ambao umekuwa ukiwasaidia sana. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Swali kubwa huenda ukawa unajiuliza kwamba je, Kisoda atapata tatizo gani? Au je, atafariki au itakuwaje kuwaje? Basi ndio maana nimekuja hapa kuweza kupatia uchambuzi kwa kina, tukiangazia mambo kadhaa ambayo yamekuwa akijiri, lakini pia nikufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri, lakini kubwa zaidi nikikujuza kuhusu kile ambacho kinachokwenda kuendelea katika hatua inayofuata. Basi nikualike karibu kuweza kutazama uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Net. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hapa siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia matukio mengi kweli kweli ambayo yamekuwa akijiri. Kwa hivyo moja kwa moja nichukue nafasi hii niweze kukualika tuweze kuangazia uchambuzi na nikutoe wasiwasi kabisa na mashaka kwamba Kisoda yuko salama, yuko sehemu salama kabisa na hawezi kudhurika kwa lolote lile ambalo linaweza likatokea. Kwa hivyo moja kwa moja Kisoda yuko vizuri, yuko kamili gado. Kwa hivyo usio na wasiwasi wowote. Kikubwa tu kama ni mara yako kwanza kufika hapa ni kuhakikisha unabonyeza neno sawa, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi. Kwanza kabisa tuliweza kuona masharti aliyopewa, lakini pia tukaanza kuona nyumbani kule kwa ule bibi akimwambia kwamba kwa jinsi ambavyo alivyotoa mimba, kikundi chao cha uchawi hakiruhusu kabisa na kinapinga vikali swala hilo. Kwa hivyo moja kwa moja ni kwamba kwa asilimia kubwa ameweza kuwaingiza kwenye matatizo, kitu ambacho kiufupi kinakuwa ni changamoto kubwa sana na jambo ambalo ukijaribu kulifikiria basi linaibua hisia nzito na kuweza kupelekea mambo kuwa mazito kinoma noma. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa moja kwa moja hapo tayari naweza nikasema kwamba kimesha mlamba huyu ambaye ni Kizibo. Kizibo kafukuzwa, akafukuzwa moja kwa moja. Kwa hivyo hadi hapo kwa asilimia kubwa hana mambo ya uchawi tena, yani ndo kaanza upya, yani maisha yake yameanza upya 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 upya. Kwa hivyo hana lolote lile ambalo aidha anaweza kadai au akasema kwamba yeye kwa upande wake analiona kwamba ni sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja hapo hana nguvu zozote. Kwa hivyo amani amani, japokuwa kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye anatangatanga na punde si punde atakaa chini kuweza kufikiria namna gani aweze kuwaza hasa namna gani atafanya ni kusudi kuweza kuhakikisha anarejea pale nyumbani kwa Bakalobo. Lakini cha ajabu ni kwamba kashafanya mambo mengi. Sasa wakati anawaza ni namna gani atarejea pale nyumbani kwa Bakalobo, anakutana na muda sahihi ambao alikuwa anahitajika sasa Kwa sababu tunajua kabisa ni kwamba kwa sasa wanahitaji mtu ambaye ataweza kuwasaidia kuweza kupata dawa kuweza kumuokoa yule mtoto. Sasa muda huo huo ni kwamba Kizibo na amefukuzwa pale, hana pa kwenda. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kukubaliana na swala lolote lile ambalo Eza watakalolileta, hasa kwa upande mzima wa Baba Karobo, kwa sababu pia yeye hana pa kwenda. Kwa hivyo kama akipata nafasi ya kuweza kurejea pale, basi hawezi kuichezea kabisa hiyo nafasi na kuweza kuiacha iende hivi hivi kirahisi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa utagundua kwamba hili linakwenda kuwa moja kati ya jambo kubwa sana ambalo litakalojiri, hasa kwa yeye kuweza kurejea pale nyumbani kwa Baba Karobo. Kwa hivyo tukae mkao wa kula, Kizibo anarejea pale nyumbani kwa Baba Karobo kwa namna ambavyo script ilivyochorwa, namna mambo yanaenda. Lakini pia tunaweza kuona anapata nafasi ya kumuona Nasra akipishana na Fasheni. Kiukweli ni kwamba Nasra akabadilika sasa hivi, amekuwa ni mrembo mzuri sana, kitu ambacho Nasra Fasheni atajilaumu sana juu ya kitu ambacho alichokifanya. Yani atajilaumu sana kinoma noma kwa kitu alichokifanya. Lakini pia sasa tumeweza kuona mambo mengi kweli kweli, na katika hii hatua hatujazungumzia vitu vingi sana. Kwa hivyo katika hatua inayofuata nafasi ya kuweza kuona vitu vingi sana. Lakini habari mbaya ni kwamba huyu ambaye ni Kizito hali yake sio nzuri na anaweza akafariki kwa sasa katika episode inayofuata, kutokana na kwamba hali yake jinsi ambavyo alivyo, kama unavyojua ni mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini hajui kama anaumwa ukimwi, kitu ambacho ni hatari zaidi na ni noma kinoma noma. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo lipo, na katika hatua inayofuata pana nafasi ya kuweza kuona juu ya kile ambacho kitakachoendelea. Sasa tuje katika segment ya mwisho. Ya mwisho ni kwamba Mdoli alikuwa kashachanganyikiwa kwanza juu ya taarifa alizozipata kuhusiana na kwamba alipewa taarifa kwamba inabidi aweze kuhakikisha na anawatumia wale wawili ambao ni Mdoli, ni ambaye ni Sonia pamoja na Kizibo, watu ambao ni maadui zake wakubwa. Kwa hivyo baada ya kuchanganyikiwa alitoka mle chumbani akazurura zurura akiamini kwamba huyu ambaye ni Kisoda basi anaweza akaja muda wote ule kwa sababu ana nguvu za ajabu. Na kwa bahati nzuri akawa ametokea. Baada ya kuwa ametokea, basi moja kwa moja akamweleza ukweli. Taarifa hizo pia zilimsumbua sana, hivyo akadiriki kwenda kumpiga na kitu ambacho cha jikoni. Sasa swali ni kwamba je, atapona? Swali ni kwamba nani huyu ambaye ni Kisoda atapona na atakuwa salama tu. Kitu cha msingi tu endelea kuenjoy. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukutane katika hatua inayofuata. Asante. Ulikuwa ni uchambuzi. Asante.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kwa hizi hasira alizonazo Mdoli ni hasira ambazo ni hatari sana. Kwa Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba hizi hasira zimeweza kutokana na namna ya mimba yake, aidha ujauzito alionao ndio sababu kubwa iliyosababisha aweze kupata hasira hizi, au kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaiweka mbali kabisa na nje ya pazia, huku tukihusisha namna kwa namna mambo yanavyokwenda, kwamba kuna uhakika kwamba hizo hasira sio za kawaida au sio za namna yake. Kiufupi ni kwamba hizo hasira ni za kwake mwenyewe, kwa sababu anaelewa thamani ya namna ambayo kwa upande wa Bakalobo. Kwa hivyo anaona kama endapo kama akiwatumia wale maadui zake katika kupata dawa, basi wanaweza wakatumia hiyo njia kuweza kumdhuru moja kwa moja. Hii ndio sababu kubwa inayomfanya aweze kuogopa na kuweza kuona kwamba hatakiwi kabisa kuweza kuwatumia wale maadui katika mipango yake ya kuweza kuhakikisha anapotafuta dawa kuweza kupona. Nasema ni bora aweze kuishi hivi hivi, aweze kutegemea tu neema ya Mungu, mkono wa Mungu uweze kusimama ili kusudi kuweza kuhakikisha anakuwa sawa kwa namna yake ambavyo kwa upande wake anaona ni sahihi. Sasa kafanya maamuzi ambayo ni mabaya sana, hasa kwa kuweza kumpiga Kisoda na kitu kizito sana ambacho kiufupi ni ukijaribu kuangalia ni kwamba ukijaribu kuangalia hali halisi ya Kisoda na namna jinsi alivyo, utagundua kwamba Kisoda bado sawa na yote ni kwamba ana mawezo makubwa sana, lakini bado ni mtoto mdogo ambaye pia ana maumivu pia. Sasa hii inakwenda kumletea tatizo kubwa au inakwenda kuunda tatizo kubwa sana, kwa sababu ni kama wanaharibu mfumo wao, kama tunavyojua kwamba siku zote Kisoda amekuwa akiwasaidia sana katika vitu vingi sana. Kwa hivyo ni sawa wanaharibu mambo ambayo au kitu ambacho huwa ni msaada kwao, yani ni sawa wanaharibu msaada ambao umekuwa ukiwasaidia sana. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Swali kubwa huenda ukawa unajiuliza kwamba je, Kisoda atapata tatizo gani? Au je, atafariki au itakuwaje kuwaje? Basi ndio maana nimekuja hapa kuweza kupatia uchambuzi kwa kina, tukiangazia mambo kadhaa ambayo yamekuwa akijiri, lakini pia nikufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri, lakini kubwa zaidi nikikujuza kuhusu kile ambacho kinachokwenda kuendelea katika hatua inayofuata. Basi nikualike karibu kuweza kutazama uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Net. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hapa siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia matukio mengi kweli kweli ambayo yamekuwa akijiri. Kwa hivyo moja kwa moja nichukue nafasi hii niweze kukualika tuweze kuangazia uchambuzi, na nikutoe wasiwasi kabisa na mashaka kwamba Kisoda yuko salama, yuko sehemu salama kabisa na hawezi kudhurika kwa lolote lile ambalo linaweza likatokea. Kwa hivyo moja kwa moja Kisoda yuko vizuri, yuko kamili gado. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wowote. Kikubwa tu kama ni mara yako kwanza kufika hapa ni kuhakikisha unabonyeza neno sawa, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi. Kwanza kabisa tuliweza kuona masharti aliyopewa, lakini pia tukaanza kuona nyumbani kule kwa ule bibi akimwambia kwamba kwa jinsi ambavyo alivyotoa mimba, kikundi chao cha uchawi hakiruhusu kabisa na kinapinga vikali swala hilo. Kwa hivyo moja kwa moja ni kwamba kwa asilimia kubwa ameweza kuwaingiza kwenye matatizo, kitu ambacho kiufupi kinakuwa ni changamoto kubwa sana, na jambo ambalo ukijaribu kulifikiria basi linaibua hisia nzito na kuweza kupelekea mambo kuwa mazito kinoma noma. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa moja kwa moja hapo tayari naweza nikasema kwamba kimesha mlamba huyu ambaye ni Kizibo. Kizibo kafukuzwa, akafukuzwa moja kwa moja. Kwa hivyo hadi hapo kwa asilimia kubwa hana mambo ya uchawi tena, yani ndo kaanza upya, yani maisha yake yameanza upya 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 upya. Kwa hivyo hana lolote lile ambalo aidha anaweza akadai au akasema kwamba yeye kwa upande wake analiona kwamba ni sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja hapo hana nguvu zozote. Kwa hivyo amani amani, japokuwa kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye anatangatanga na punde si punde atakaa chini kuweza kufikiria namna gani aweze kuwaza hasa namna gani atafanya ili kusudi kuweza kuhakikisha anarejea pale nyumbani kwa Bakalobo. Lakini cha ajabu ni kwamba kashafanya mambo mengi. Sasa wakati anawaza ni namna gani atarejea pale nyumbani kwa Bakalobo, anakutana na muda sahihi ambao alikuwa anahitajika sasa, kwa sababu tunajua kabisa ni kwamba kwa sasa wanahitaji mtu ambaye ataweza kuwasaidia kuweza kupata dawa kuweza kumuokoa yule mtoto. Sasa muda huo huo ni kwamba Kizibo na amefukuzwa pale, hana pa kwenda. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kukubaliana na swala lolote lile ambalo eza watakalolileta, hasa kwa upande mzima wa Bakalobo, kwa sababu pia yeye hana pa kwenda. Kwa hivyo kama akipata nafasi ya kuweza kurejea pale, basi hawezi kuichezea kabisa hiyo nafasi na kuweza kuiacha iende hivi hivi kirahisi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa utagundua kwamba hili linakwenda kuwa moja kati ya jambo kubwa sana ambalo litakalojiri hasa kwa yeye kuweza kurejea pale nyumbani kwa Karobo. Kwa hivyo tukae mkao kula, Kizibo anarejea pale nyumbani kwa Bakarobo kwa namna ambavyo script ilivyochorwa na namna mambo yanakwenda. Lakini pia tunaweza kuona anapata nafasi ya kumuona Nasra akipishana na Fasheni. Kiukweli ni kwamba Nasra akabadilika sasa hivi, amekuwa ni mrembo mzuri sana, kitu ambacho Nasra Fasheni atajilaumu sana juu ya kitu ambacho alichokifanya. Yani atajilaumu sana kinoma noma kitu alichokifanya. Lakini pia sasa tumeweza kuona mambo mengi kweli kweli, na katika hii hatua hatujazungumzia vitu vingi sana. Kwa hivyo katika hatua inayofuata nafasi ya kuweza kuona vitu vingi sana. Lakini habari mbaya ni kwamba huyu ambaye ni Kizito, hali yake sio nzuri na anaweza akafariki kwa sasa katika episode inayofuata, kutokana na kwamba hali yake jinsi ambavyo alivyo, kama unavyojua ni mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini hajui kama anaumwa ukimwi, kitu ambacho ni hatari zaidi na ni noma kinoma noma. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo lipo, na katika hatua inayofuata pana nafasi ya kuweza kuona juu ya kile ambacho kitakachoendelea. Sasa tuje katika segment ya mwisho. Ya mwisho ni kwamba Mdoli alikuwa kashachanganyikiwa kwanza juu ya taarifa alizozipata kuhusiana na kwamba alipewa taarifa kwamba inabidi aweze kuhakikisha na anawatumia wale wawili ambao ni Mdoli, ni ambaye ni Sonia pamoja na Kizibo, watu ambao ni maadui zake wakubwa. Kwa hivyo baada ya kuchanganyikiwa alitoka mle chumbani akazurura zurura akiamini kwamba huyu ambaye ni Kisoda basi anaweza akaja muda wote ule kwa sababu ana nguvu za ajabu. Na kwa bahati nzuri akawa ametokea. Baada ya kuwa ametokea, basi moja kwa moja akamweleza ukweli. Taarifa hizo pia zilimsumbua sana, hivyo akadiriki kwenda kumpiga na kitu ambacho cha jikoni. Sasa swali ni kwamba je, atapona? Swali ni kwamba nani huyu ambaye ni Kisoda atapona na atakuwa salama tu. Kitu cha msingi tu, endelea kuenjoy. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukutane katika hatua inayofuata. Asante. Ulikuwa ni uchambuzi. Asante. Kwa hizi hasira alizonazo Mdoli ni hasira ambazo ni hatari sana. Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba hizi hasira zimeweza kutokana na namna ya mimba yake, aidha ujauzito alionao ndio sababu kubwa iliyosababisha aweze kupata hasira hizi, au kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaiweka mbali kabisa na nje ya pazia, huku tukihusisha namna kwa namna mambo yanavyokwenda, kwamba kuna uhakika kwamba hizo hasira sio za kawaida au sio za namna yake. Kiufupi ni kwamba hizo hasira ni za kwake mwenyewe, kwa sababu anaelewa thamani ya namna ambayo kwa upande wa Bakarobo. Kwa hivyo anaona kama endapo kama akiwatumia wale maadui zake katika kupata dawa, basi wanaweza wakatumia hiyo njia kuweza kumdhuru moja kwa moja. Hii ndio sababu kubwa inayomfanya aweze kuogopa na kuweza kuona kwamba hatakiwi kabisa kuweza kuwatumia wale maadui katika mipango yake ya kuweza kuhakikisha anapotafuta dawa kuweza kupona. Nasema ni bora aweze kuishi hivi hivi, aweze kutegemea tu neema ya Mungu, mkono wa Mungu uweze kusimama ili kusudi kuweza kuhakikisha anakuwa sawa kwa namna yake ambavyo kwa upande wake anaona ni sahihi. Sasa kafanya maamuzi ambayo ni mabaya sana, hasa kwa kuweza kumpiga Kisoda na kitu kizito sana ambacho kiufupi ni ukijaribu kuangalia ni kwamba ukijaribu kuangalia hali halisi ya Kisoda na namna jinsi alivyo, utagundua kwamba Kisoda bado sawa na yote ni kwamba ana mawezo makubwa sana, lakini bado ni mtoto mdogo ambaye pia ana maumivu pia. Sasa hii inakwenda kumletea tatizo kubwa au inakwenda kuunda tatizo kubwa sana, kwa sababu ni kama wanaharibu mfumo wao kama tunavyojua kwamba siku zote Kisoda amekuwa akiwasaidia sana katika vitu vingi sana. Kwa hivyo ni sawa wanaharibu mambo ambayo au kitu ambacho huwa ni msaada kwao, yani ni sawa wanaharibu msaada ambao umekuwa ukiwasaidia sana. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Swali kubwa huenda ukawa unajiuliza kwamba je, Kisoda atapata tatizo gani? Au je, atafariki au itakuwaje kuwaje? Basi ndio maana nimekuja hapa kuweza kupatia uchambuzi kwa kina, tukiangazia mambo kadhaa ambayo yamekuwa akijiri, lakini pia nikufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri, lakini kubwa zaidi nikikujuza kuhusu kile ambacho kinachokwenda kuendelea katika hatua inayofuata. Basi nikualike karibu kuweza kutazama uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Net. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hapa siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia matukio mengi kweli kweli ambayo yamekuwa akijiri Kwa hivyo moja kwa moja nichukue nafasi hii niweze kukualika tuweze kuangazia uchambuzi na nikutoe wasiwasi kabisa na mashaka kwamba Kisoda yuko salama, yuko sehemu salama kabisa na hawezi kudhurika kwa lolote lile ambalo linaweza likatokea. Kwa hivyo moja kwa moja Kisoda yuko vizuri, yuko kamili gado. Kwa hivyo usio na wasiwasi wowote. Kikubwa tu kama ni mara yako kwanza kufika hapa ni kuhakikisha unabonyeza neno sawa, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi. Kwanza kabisa tuliweza kuona masharti aliyopewa, lakini pia tukaanza kuona nyumbani kule kwa ule bibi akimwambia kwamba kwa jinsi ambavyo alivyotoa mimba, kikundi chao cha uchawi hakiruhusu kabisa na kinapinga vikali swala hilo. Kwa hivyo moja kwa moja ni kwamba kwa asilimia kubwa ameweza kuwaingiza kwenye matatizo, kitu ambacho kiufupi kinakuwa ni changamoto kubwa sana, na jambo ambalo ukijaribu kulifikiria basi linaibua hisia nzito na kuweza kupelekea mambo kuwa mazito kinoma noma. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa moja kwa moja hapo tayari naweza nikasema kwamba kimesha mlamba huyu ambaye ni Kizibo. Kizibo kafukuzwa, akafukuzwa moja kwa moja. Kwa hivyo hadi hapo kwa asilimia kubwa hana mambo ya uchawi tena, yani ndo kaanza upya, yani maisha yake yameanza upya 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 upya. Kwa hivyo hana lolote lile ambalo aidha anaweza akadai au akasema kwamba yeye kwa upande wake analiona kwamba ni sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja hapo hana nguvu zozote. Kwa hivyo amani amani, japokuwa kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye anatangatanga na punde si punde atakaa chini kuweza kufikiria namna gani aweze kuwaza hasa namna gani atafanya ili kusudi kuweza kuhakikisha anarejea pale nyumbani kwa Bakalobo. Lakini cha ajabu ni kwamba kashafanya mambo mengi. Sasa wakati anawaza ni namna gani atarejea pale nyumbani kwa Bakalobo, anakutana na muda sahihi ambao alikuwa anahitajika sasa, kwa sababu tunajua kabisa ni kwamba kwa sasa wanahitaji mtu ambaye ataweza kuwasaidia kuweza kupata dawa kuweza kumuokoa yule mtoto. Sasa muda huo huo ni kwamba Kizibo na amefukuzwa pale, hana pa kwenda. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kukubaliana na swala lolote lile ambalo aidha watakalolileta, hasa kwa upande mzima wa Bakalobo, kwa sababu pia yeye hana pa kwenda. Kwa hivyo kama akipata nafasi ya kuweza kurejea pale, basi hawezi kuichezea kabisa hiyo nafasi na kuweza kuiacha iende hivi hivi kirahisi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa utagundua kwamba hili linakwenda kuwa moja kati ya jambo kubwa sana ambalo litakalojiri hasa kwa yeye kuweza.